Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikuhamishe kuhusiana na sauli ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa, ikiwa dirisha dogo la usajili la ligi kuu soka ya kandanda ya Tanzania bara bado likiwa limefunguliwa na likitarajia kufunga tarehe 15 ya mwezi huu wa kwanza mwaka 2025. Sasa vilabu mbalimbali vimeendelea kujinoa na kujiimarisha kwa ajili ya msimu unaofuata ama kwa ajili ya mzunguko wa pili wa ligi kuu soka ya kandanda ya Tanzania bara. Sasa timu ya Kengold yenyewe pia ikiwa mkiani kabisa, ikiwa mwishoni kabisa mwa msimamo wa ligi kuu soka ya kandanda Tanzania bara, ikiwa imecheza mchezo 16 katika michezo yote ambayo inapaswa kucheza na ikiwa ina alama 6 pekee ndizo ambazo imeweza kuvuna na ikiwa mkiani kabisa, ikiwa mwishoni kabisa kwenye msimamo wa ligi kuu soka ya kandanda ya Tanzania bara. Lakini kumbuka tu ni timu mpya ambayo imepanda msimu uliopita, kwa maana imepanda kwenye msimu 2024-25 ikitokea kule Championship ambayo imepanda na timu ya Pamba Jiji, ambayo Pamba Jiji na yenyewe iko kwenye hali nzuri, yenyewe iko nafasi ya 14 katika mchezo 16 ambayo imecheza ikiwa na alama 12. Sasa Kengold imeweza kumsajili winga wa zamani wa Simba na Yanga ambaye ametumikia klabu hizi mbili kwa maana Simba na Yanga kwenye nyakati tofauti tofauti, ambaye ni Bernard Morrison, Super Ben BM3 ambaye amecheza ndani ya vilabu hivi viwili kwa maana ya Simba na Yanga kwa mafanikio makubwa kabisa, akicheza kwenye vilabu hivi viwili vikubwa vya Tanzania kwa maana vilabu hivi kutoka pale Kariakoo. Ameweza kusajiliwa kwa mkataba wa miezi 6, huku timu hiyo pia ikikaribia kuwanasa Kelvin Yondan, lakini pia Obrey Chola Chirwa. Timu hiyo imeonekana kuweka kipaumbele kwa wachezaji huru ili kutolipa ada za uhamisho kutokana na dirisha hili dogo la usajili linaloendelea kwa hivi sasa. Watu wao watatu wote hawana mkataba na timu nyingine na timu zao zimeweza kumalizana nao, na wao wanasajiliwa kama wachezaji huru ama kama free agent, na Kengold inaendelea kufanya nao mazungumzo, lakini kwa Super Ben Bernard Morrison, uhakika kusajiliwa kwake ulianza kuthibitika jana, ambapo baada ya kuonekana akiwa amepokelewa na mtendaji mkuu wa Kengold Kenneth Mwambungu mara baada ya kutua katika uwanja wa ndege ya kimataifa wa Songwe kwa maana ya Songwe Airport. Taarifa za uhakika ambazo tuko nazo mpaka hivi sasa ni kwamba tayari Morrison amesaini mkataba wa miezi 6. Muda mfupi ujao atatambulishwa rasmi na kuripotiwa pia wameshafikia makubaliano na Kelvin Yondan na Obrey Chola Chirwa ambao wapo jijini Mbeya kukamilisha usajili huo, na hichi ndicho ambacho kinajiri katika kikosi cha Kengold. Lakini pia kuna mwamba mwingine kwa maana ya ambaye ni Saido Ntibazonkiza, pia naye ni mazungumzo yanaendelea ndani ya kikosi cha Kengold kuendelea kujisajili, lakini pia kuendelea kujiimarisha kwa ajili ya mzunguko wa pili wa ligi kuu soka ya kandanda ya Tanzania bara. Itakuwa vipi kwa upande wa Kengold ambao wanashiriki ligi kuu peke yake, lakini mashindano mengine walishaweza kutolewa ikiwa mashindano ya CRDB. Kwa hiyo wamesalia na mashindano ya ligi kuu peke yake, na wakiwa mkiani kabisa, wakiwa na alama 6 katika michezo 16 ambayo wamecheza. Kuleta watu kama hawa ambao wengi wamewaita kama ni wazee, wanakuja na kikosi cha Kengold, wanakwenda kuokoa timu ama wanakwenda kuoa timu, wanakwenda kuokoa timu, kuisogeza hatua moja kuipeleka hatua nyingine. Ni jambo la kukaa na kuendelea kusubiri kwenye kile ambacho kinakwenda kutokea ndani ya kikosi cha Kengold, wazee wa makarasha kutoka pale mkoa wa Mbeya katika wilaya ya Chunya. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.